Kuna watu wamekatwa vidole gumba, katwa vidole gumba vya mikono, na nitakuthibitishia. Kuna vitu nimevisoma hapa kwa huyu mfalme anaitwa Adoni Bezeki kwenye Yuda Waamuzi 1:4-7. Maandiko yanasema Yuda alikwea kufanya vita na wakapigana na Adoni Bezeki, wakampata Adoni Bezeki. Kwanza maana ya neno Adoni Bezeki ni mtawala wa Bezeki. Hatujapewa jina la huyu mheshimiwa, tunaambiwa ni mtawala wa Bezeki. Mtawala wa Bezeki huyu walipokutana naye walifanya vita pale Bezeki, wakawapiga watu wa Bezeki na Adoni Bezeki, yani mtawala wa Bezeki. Neno Adon ni mtawala, Bezeki ni eneo. Ukisikia Adonai, Adonai ni Mungu mtawala. Ai ni Mungu, Adon ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Adoni Bezeki akakimbia. Alivyokimbia, Yuda wakamkimbiza, wakamshika. Walipomshika wakamkata vidole vyake gumba vya mikono na vidole gumba vya miguu. Alafu kuna maneno Adoni Bezeki anaongea hapa kwenye mstari wa 7. Adoni Bezeki akasema, wafalme sabini waliokuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu waliokota chakula chini ya meza yangu. Waliokota chakula chao chini ya meza yangu. Kama nilivyowafanya wao, Mungu amenilipa vivyo. Ukisoma haraka haraka unaweza ukaona ni story tu ya kawaida, lakini nataka tutafakari pamoja. Wafalme sio wanaume, sio watoto. Wafalme ni watu wenye milki, ni watu wenye falme zao, ni watu wenye watu wa kutosha chini yao. Eti Adoni Bezeki, huyu mtawala wa Bezeki, alikamata wafalme 70 akawaweka nyumbani kwake. Hakuwa anakaa nao mezani, hakuwapa heshima ya ufalme, akawaweka chini ya meza yake. Sio wanakula naye mezani, wanaokota chakula chini ya meza yake. Moja ya swali nililojiuliza, how come Adoni Bezeki unawezaje kukamata wafalme 70? Basi ingekuwa ni mmoja. Hawa wafalme 70 wameshindwa kupambana wao, kupambana na wewe mmoja. Maana mpaka mtu anaitwa mfalme sio mtu mdogo, ni mtu ambaye anaweza kupigana, ni mtu anaweza kuamuru jeshi. Wafalme 70, hebu nipe mbinu, walikaaje chini ya meza yako wakatulia, hawajawaza kutoroka, hawajawaza kufanya vita na wewe ili watoke? Ulitumia mbinu gani ya Adoni Bezeki? Ulifanyaje ukawakamata hawa watu? Sasa ndo tunakuja kuambiwa mstari wa 7, eti kumbe aliwakata vidole gumba vya mikono yao. Alafu hakuishia hapo, akakata na vidole gumba vya miguu yao. Kwani akikata vidole gumba ni nini? Umeshawahi kuwaza kazi ya kidole gumba? Hii mic hapa nimeishika kwa sababu na naweza kushika muda mrefu hata mpaka jioni kwa sababu nina kidole gumba. Ukinikata kidole gumba, hii mic nitashika hivi. Na nitachoka, nitakuwa naidondosha kila baada ya dakika 3 kwa sababu sina kidole gumba. Oh, kumbe kidole gumba kina matumizi namna hiyo. Kumbe Adoni Bezeki alijua hivi kazi ya hivi vidole vingine vinne vyote havina maana kama una kidole gumba. Hukuwahi kuwaza kazi ya kidole gumba? Okay, huyu mfalme aliyekatwa kidole hawezi kushika panga akapigana. Akiwa anajaribu kukata panga linachomoka kwenye mkono. Kwa sababu gani? Hana kidole gumba kinachokumbatia lile panga. Hawa wafalme hawawezi kufanya, hawawezi hata kupigana ngumi. Kumbe ngumi inafanya kazi kubwa, kidole gumba kinafanya kazi kubwa sana kwenye ukunjaji wa ngumi. Kwa hiyo ukisema si walikuwa wana ngumi, wana ngumi lakini hawana kidole gumba. Oh, hii akili ya Adoni Bezeki ni ya kuiwaza mara mbili, mara tatu. Halo? Tunaelewana? Okay, akawakata kidole gumba cha mguu. Ukikatwa kidole gumba cha mguu mama, ukikatwa kidole gumba cha mguu baba, huwezi kusimama muda mrefu. Jaribu kusimama alafu fanya kama unaangukia mbele. Kinacho press chini kukurudisha mwili mzima nyuma ni kidole gumba. Hivyo vidole vingine ni just a support. Kwa hiyo kama una kidole gumba, ukiinamia mbele ndio umeenda hivyo. Labda upige hatua haraka haraka kujiokoa. Lakini pia hata kama mtu ni mkimbiaji mzuri kiasi gani, ukimkata kidole gumba hawezi kukimbia tena.
Tunamjua ni mkimbiaji sana, anaweza kukimbia. Yes, ukimkata kidole gumba hawezi kukimbia tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasema mtumishi, sasa hayo unayotuambia ni mambo ya waamuzi. Sasa nakuleta leo. Kidole gumba kinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Shetani anafanya na vita na sisi katika ulimwengu wa roho. Mtu ni nafsi hai, roho inakaa ndani ya mwili wa mtu. Kwa hiyo mtu ni mwili, nafsi na roho. Shetani hana haja ya kuja kukata hicho kidole gumba katika ulimwengu wa mwili. Kinaweza kikawepo, lakini katika ulimwengu wa roho kidole gumba kimeshughulikiwa. Unaweza ukawa umechukuliwa kidole gumba. Nilikuwa namuombea mtu mahali kipindi fulani, alivunjika mguu na mguu ukawa unakataa kuunga. Unaunga muda mrefu kweli, na baadaye ukaja ukaunga, lakini ukaunga vibaya. Kwa hiyo madaktari wakasema tuuvunje huu mguu kwa sababu umeunga vibaya. Wakauvunja, akapelekwa hospitali nyingine, ukaunga tena vibaya. Na kuunga vibaya sio kwamba unaunga siku tatu, umechukua muda mrefu mpaka unaunga na unaunga vibaya. Wakati namuombea, mapepo yanasema tumechukua mguu wake, tumechukua mguu wake. Hivi kumbe pepo anaweza kuchukua mguu wa mtu? Katika ulimwengu wa mwili tunauona mguu upo umevunjika, lakini katika ulimwengu wa roho umechukuliwa. Hamjawahi kusikia mtu anasema huyu mwanafunzi akili yake haikuwa hii, amechukuliwa akili. Mtumishi, muombee mwanangu, kuna namna alikuwa sasa hivi sio. Hujawahi kusikia mwanamke anasema huyu mwanaume aliyenioa, huyu sio yule mwanaume aliyenioa. Nini? Sio Godwin, ni Godwin lakini sio yule aliyenioa. Unamaanisha nini? Huyo mwanaume ameibiwa. Kumbe shetani anaweza akaiba vipande vipande vya miili, anaweza akaiba mwili mzima wa mtu na akaondoka nao. Kuna watu wanaibiwa. Maandiko yanasema watu hao ni watu walioibiwa. Kumbe watu wanaweza kuibiwa. Tuko naye hapa lakini ameibiwa. Sasa sembuse kidole. Kwa hiyo shetani amehamisha hiyo vita, ile vita na ile mbinu Adoni-Bezeki aliyokuwa anaitumia, shetani ameihamisha katika ulimwengu wa roho. Unafanya kazi kwa bidii alafu hauna matokeo. Nielezee kwa nini hauna matokeo na una bidii kuliko fulani? Mbona kuna watu ambao hawana bidii kama ulionayo wewe lakini wana matokeo? Kuna kitu, kuna shida, sio hali ya kawaida, lazima upambane. Miungu inafanya vita na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Miungu inafanya vita na wewe. Umekatwa kidole gumba, huwezi kushika kitu kwa muda mrefu. Wewe ni mtu wa kuahirisha mambo, umekatwa kidole. Tena kuna watu mpaka na Mungu alishawaonyesha picha, uliota nyoka amekuja akakung'ata kidole gumba. Kuna mtu aliniambia, mtumishi, niliota nyoka amekuja akameza kidole gumba. Mwingine akaniambia niliota kinyonga amemeza kidole gumba mpaka hapa. Nikiangalia hivi naona kinyonga. Nikamwambia hujui kinachoendelea. Nikamtafutia mistari kwenye Biblia nikamuonyesha. Nikamwambia kuna shida iko mahali. Unajua kuna wakati mwingine unasikia injili ukombozi, ukombozi, unajisikia ukombozi hautakaa uishe mpaka siku unaondoka duniani. Na ndio maana damu ya Yesu tunayo. Na kiwango cha uhuru ulionao ni kiwango cha kweli unayoifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, mimi nafanya kazi sana lakini nina madeni. Mikono yako imeshughulikiwa. Adoni-Bezeki anajua kabisa wewe ni mfalme, na kukushika kirahisi unavyoomba wewe hawezi kukushika. Unavyopambana, unavyoachilia moto. Na kuna watu wengine wanaomba kiasi kwamba wao ni moto, hawafai. Shetani anasema huyu simuwezi. Lakini kuna mume nyumbani, kuna mke nyumbani, anashughulikia vidole gumba. Ukiweka hela kwenye mkono wa huyo mtu inayeyuka, inapotea. Wengine wao wako smart, hawana shida. Wewe una shida, mume wako ana shida, lakini kuna mtu uliyemwajiri, kidole chake kimeshughulikiwa kwa ajili yako. Kwa sababu anajua wewe bwana si moto, wewe haukamatiki kirahisi, huyu mfalme hatuwezi kumshika. Lakini kuna watu ambao wanamuinua. Umeweka mtu kazini, umeweka mtu dukani, nipe matokeo. Mtumishi, yani nina maono ya kwenda mbali, lakini watu wa kunifanyia kazi sina. So watu huna, wale ulionao ni watu, lakini wamefungwa kwa ajili yako. Maandiko yanasema basi Yeriko ilikuwa imefungwa sana Kwa ajili ya wana wa Israeli. Kumbe Yeriko ilikuwa imefungwa kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya wana wa Israeli. Wakifika hapo wakwame. Kuna watu wanaletwa kwako, walikuwa wazima huko kwao, wakija kwako wanafungwa ili wewe ukwame. Utaniambia mtumishi, how come? How come? Hii inawezekanaje? Maandiko yanasema Yakobo akampenda Raheli. Alivyompenda Raheli akafanya kazi miaka 7 ili ampate. Kitendo cha miaka 7 imeisha, anapewa Lea. Kwa nini mnanipa Lea na mimi nilikuwa namtaka Raheli? Okay, potelea popote. Nitafanya kazi miaka mingine 7 nimpate Raheli. Analetewa Raheli baada ya miaka 7 mingine, Raheli ni tasa. Raheli amefungwa kwa ajili ya Yakobo. Raheli angekutana na mwanaume mwingine angezaa. Utasema mtumishi, umeitoa wapi? Haiwezekani mke wa Ibrahim awe tasa, mke wa Isaka awe tasa, mke wa Yakobo awe tasa. Walikuwa wanaoa nyumba moja. Hawa wanawake walikuwa wamefungwa kwa ajili ya familia ya Ibrahim. Kwa hiyo kuna watu wanaolalamikia wanawake, huyu mwanamke amefungwa, huyu mwanamke ni tasa. Kumbe huyu mwanamke hazai kwa sababu wewe ndo tatizo. Wewe mwanaume ndo tatizo. Hello? Tunaelewana? Kwa hiyo adui anaweza akafunga mtu sana kwa ajili yako ili usiwe na matokeo. Hawa wafalme wako chini ya meza, hawana matokeo. Watakaa hapo asubuhi watakula, jioni wataondoka. Ndio kama vile wewe unaenda asubuhi kazini, jioni unarudi. Tena wewe ni mwaminifu, huwa unaamka kwa kuwahi sana na unalala kwa kuchelewa sana. Ehe, tuambie, ulikuwa na mipango ya kujiajiri, ile mipango imeenda wapi? Mwalimu, nilijaribu kujiajiri, vita niliyokutana nayo, nilikuta natoa hela huku kwenye ajira napeleka kwenye kule nilikoajiri. Hivyo kwa ile ajira ikageuka kazimwi kingine kakula fedha zangu. Ni wewe umefungwa sana ili kuzuia matokeo. Hiyo ni vita kati yako wewe na miungu. Miungu haitaki utokee. Miungu haitaki uwe mtu fulani. Lazima ujifunze kupambana katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa tena sema amen. Hawa watu utawajuaje? Ndio wale watu ambao hata akishika simu yake hawezi kukaa nayo muda mrefu. Mtumishi, bodaboda alinipokonya. Yaani kwa nini bodaboda wakupokonye wewe tu? Kwa nini vibaka wakuibie wewe tu? Kutana na simu ya mtu imevunjika vunjika, hiyo skrini imevunjika vunjika. Mikono ina shida. Wewe tukikupa mtaji hauwezi kukaa kwenye huo mkono. Mkono ndo una shida. Shida sio wewe, mkono ndo una shida. Mtumishi, nimejitahidi, nimewekeza kwa hawa watoto, nimejitahidi kuwasomesha shule nzuri, lakini matokeo hakuna. Petro naye alimwambia Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, yaani tangu saa 1, saa 2 ikawa ni bure. Mchana Yesu akamwambia, haya shusha hapa. Wavuvi wao wavui mchana. Kulikuwa kuna vita inayoendelea inakuzuia usipate. Unaweza ukajitia moyo, ni hali ya kawaida, ni kila mtu anapitia. Ni vita ya watu wa Mungu. Mungu akutoe hapo katika jina la Yesu. Eka mkono wako juu, sema katika jina la Yesu, kila vita inayopiganwa kwenye maisha yangu ikome katika jina la Yesu. Kila vita inayopiganwa kwenye familia yangu ikome katika jina la Yesu. Kila vita inayopiganwa kwenye utumishi wangu ikome katika jina la Yesu.